Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2023, of course tuliweza kushuhudia mapambano makubwa ambayo yalibeba hadhi ya dabi kweli kweli. Nazungumzia dabi ya Mabibo, na tukawa tumeweza kushuhudia safari ya beach ambayo imepewa hashtag ya bado hujasema chini ya Peak Time Media ikiongozwa na Meja Seleman Semun. Tukawa tumeweza kushuhudia bonge la pambano la wahasimu wawili ambao wanatoka mtaa mmoja japo gym ni mbili tofauti. Tuliweza kumshuhudia Oscar Richard aka Duge, yeye kwa amepata nafasi ya kuweza kuzichapa dhidi ya mpinzani wake Hassan Ndonga, na kwenye matokeo ambayo yaliweza kupatikana ni Oscar Richard aliweza kuibuka na ushindi kutoka gym ya Knuckles baada ya kumtwanga kwa point, ambako point ambazo alizipata kwa majaji wote watatu. Jaji wa kwanza alitoa point 91 kwa 99, jaji namba 2 alitoa 92 kwa 98 na jaji namba 3 alitoa point 94 kwa 96, na mwisho wa siku Oscar Richard akawa ameibuka ushindi kwenye safari ya beach. Pambano lilipigwa katika ukumbi wa Rongoni Beach Kigamboni, Dar es Salaam. Jamaa walizitwanga kwenye raundi 10. Burudani ilikuwa nzuri kweli kweli kwenye division ya Super Bantam kilogram 55, na burudani ilikuwa kubwa kweli kweli. Mechi ilijaa ufundi wa kutosha, mechi ilijaa umakini mkubwa kwa kila mmoja kuangalia namna ambavyo anapata nafasi ya kuweza kumwangusha mwenzie, lakini pia maarifa na usikivu kutoka kwa makocha wa mabondia wote wawili tuliweza kushuhudia katika ulingo pale Kigamboni, Dar es Salaam. Hakika mechi wakati inaanza tuliweza kuona kabisa ni namna ambavyo kila mmoja ana umakini wa kuweza kumsoma mwenzie. Sio Oscar lakini pia sio Indonga, na mwisho wa siku tukawa tumeweza kushuhudia nidhamu ya hali ya juu kwenye mchezo na burudani ilikuwa kubwa kweli kweli. Mimi kwa kweli nitoe pongezi kwa mabondia hawa ambao wametutengenezea main card kubwa na ikafana, tofauti na vile ambavyo tumezoea kuona main card wakiwa wanacheza mabondia wakubwa zaidi. Sawa, nikupe matokeo ya mabondia wengine ambao wamepata nafasi ya kupanda ulingoni siku ya jana. Tuliweza kumuona Bonsela akipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Ramadhan John Cena, na mwisho wa siku Bon aliweza kushinda kwa KO raundi ya kwanza. Baada ya hapo pia tukawa tumemshuhudia Ramadhan Chicho, yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Tampel Maurus. Kwenye lile pambano Tampel kashinda kwa point kwa majaji wote watatu na mwamba Chicho akawa amelala yo. Baada ya hapo pia tukawa tumemshuhudia Tasha Mjuaji, yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Ismail Boyka, na mwisho wa siku lile pambano liliwekwa matokeo ya sare baada ya Ismail kupata cutting kwenye raundi za mwanzo tu wa lile pambano. Lakini pia tukawa tumemshuhudia Gabriel Morris, yeye alikuwa amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Martin Shekvuli kwenye pambano ambalo lilivunjwa baada ya Shekvuli kumpiga kichwa mpinzani wake na mambo yakawa yameharibikia hapo. Yes, Shedafa John yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Juma Ismail Sule. Kwenye pambano hili tuweza kumshuhudia Juma akishinda kwa pointi za majaji wawili. Wakati huo Abdul Razak dhidi ya Said Faraj almaarufu kama Torres, Abdulrazak akawa ameshinda kwa ushindi wa point. Lakini pia Jackson Mali Nyingi alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Juma Kijo. Kwenye hili pambano Juma Kijo alishinda kwa point. Mrisho Mzezeri yeye alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Sharif Hija Shazir Hija. Kwenye pambano hili Mzezeri alishinda kwa ushindi wa point. Omar Mpemba dhidi ya bondia Hashim Masungo. Kwenye hili pambano Masungo aliweza kuibuka na ushindi wa point. Zawadi Kutaka wanadada. Kwa upande wa wanadada tuweza kushuhudia burudani nzuri kutoka kwa Zawadi Kutaka dhidi ya Flora Machar, na kwenye hili pambano tukawa tumemshuhudia Zawadi akiibuka na ushindi wa point kwa majaji wote watatu. Mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Kwa wale ambao walikuwa wamemiss kuona lile pambano mtandaoni linapatikana, basi tafuta mtanange huo uweze kushuhudia hadhi ya VIP, pambano ambalo limeweza kufanyika chini ya Peak Time Media. Mimi niwapongeze sana Peak Time Media kwa kuweza kufumbua ubunifu mkubwa ambao wameweza kuupata. Tumeona underground wameweza kupanda ulingoni, wamekuwa kama wazoefu kweli kweli kwenye ulingo, na burudani ilikuwa kubwa na ya kutosha. Sikutegemea ile main card ingeweza kusumbua vichwa vya watu wengi namna hii. Kwa hiyo kikubwa tumeona kila kitu kinawezekana. Shout out sana ziende kwa Peak Time Media chini ya Suleiman Semunyu. Wakati pambano hili linaanza kuandaliwa, kila mmoja akawa anajiuliza nini kitatokea. Basi lile swali ambalo tulikuwa tunajiuliza nini kitatokea, of course Ndio ambalo imeweza kupandisha hadhi kubwa ya huu mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania na kukubali uwezo wa Peak Time Media kwenye maandalizi ya mapambano kama haya. Nadhani huyo anaweza akawa moja kati ya mapromota ambao wanapaswa kuigwa kwa sababu shughuli zao zote huwa hazina kashikashi kama maeneo mengine. Lakini pia pongezi kwa promoters zingine ambazo zinaendelea kutuandalia burudani ya mchezo wa masumbwi na kuendelea kuibua vipaji vingi sana. Nadhani kwenye mapambano ya jana pia tumeweza kushuhudia vipaji vipya kutoka kwa mabondia wengine. Kwa hiyo hili linaonyesha wazi kwamba mchezo wa masumbwi ni mali nzuri sana kwa vijana, kwa sababu siku hizi mchezo huu umekuwa fursa ya ajira. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, like na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.